Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Asante sana. Mimi labda kwanza nianze kwa kupongeza kwa dhati kabisa kulipongeza Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL chini ya uongozi thabiti wa Injinia Peter Ulanga na timu yote ya watumishi na watendaji ndani ya shirika kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya ya kuboresha huduma za mawasiliano nchini. Nimefika na kujionea wanayoyafanya ambayo wanayaonyesha pia kwa wananchi kupitia maonyesho haya ya 47 ya kimataifa ya Sabasaba hapa Dar es Salaam. Nimefarijika na nimeridhishwa kwa kiasi kikubwa sana na ubunifu na utendaji kazi bora ambao TTCL wameufanya. Tumepitishwa kwenye teknolojia ya hologram. Kabla sijaja na kuona nilikuwa nadhani kwamba ili kuwezesha teknolojia hiyo basi lazima uwe kwenye chumba cha giza, lakini tumeona kwamba kumbe hahitaji kuwa kwenye chumba cha giza. Chumba chenye mwanga bado unaweza ukapata ubora wa huduma ya hologram. Kwa hiyo kwa kweli kama shirika la serikali na lililo chini ya wizara yetu ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, kwa kweli tumefarijika sana kwamba kumbe kuna uwekezaji mkubwa ambao serikali imeendelea kuufanya chini ya shirika hili na shirika lenyewe kwa management yake na watendaji na wafanyakazi mahiri, kwa kweli linafanya kazi kubwa na ya kutosha ya kuendeleza kutoa mchango wake katika maendeleo ya taifa hili katika sekta hii ya mawasiliano na hususa ni TEHAMA kwa ujumla wake.
Tunaona sasa hivi dunia, biashara za kimataifa zimehamia kidijitali, pengine na maonyesho sasa hivi kauli mbiu ni Tanzania mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Pengine mkakati uliopo wa serikali ambao ninyi ndio wasimamizi wakuu kwenye masuala haya ya teknolojia, TEHAMA na huduma za mawasiliano, katika kuhakikisha kwamba mnaendelea kusapoti biashara hizi za kimataifa zinazofanyika kwa njia ya kidijiti.
Asante na nashukuru kwa swali zuri. Serikali na hasa kupitia wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, jukumu lake kubwa la msingi, jukumu mama la serikali, kwanza ni kubuni sera nzuri na zinazotekelezeka na kusimamia sera zenyewe. Hivi sasa wizara yetu iko katika hatua ya mwisho ya kufanya mapitio ya sera ya TEHAMA. Nadhani mnajua kwamba tunayo sera ya mwaka 2016, lakini tumeona ipo haja ya kuipitia upya. Na kwa nini tunaipitia? Tunaipitia kwa sababu dunia ya teknolojia ya habari na mawasiliano inakwenda kwa kasi sana. Teknolojia nyingi na mpya zinaibuka kila siku. Hivi sasa tunazungumzia mambo ya artificial intelligence na teknolojia zinazoambatana na hizo. Kwa hiyo tunadhani kwamba kuna haja ya kuipitia upya sera yetu, na zoezi hilo linaenda na linafanyika vizuri. Wataalamu wetu wako katika hatua ya mwisho. Kwa hiyo kukamilika kwa sera yetu kunazidi kujenga mazingira mazuri ya kuvutia uwekezaji hapa nchini, si tu katika TEHAMA, TEHAMA ni wezeshi, lakini katika sekta nyingine zozote za kijamii na kiuchumi. Tukizungumzia masuala ya afya, tukizungumzia kilimo, tukizungumzia elimu, yote hayo yatawezeshwa na kuvutia zaidi uwekezaji nchini kwa kuboresha mazingira yetu ya sera ya TEHAMA yenyewe ambayo itakwenda kuunga mkono sera ya uwekezaji hapa nchini.